Samahani mzee wangu, bosi wangu CEO.
Naam.
Mimi kidogo nina shida mzee.
Okay.
Muda sio mrefu nimepigiwa simu hapa nyumbani kwamba mama yangu anaumwa. Kwa hiyo kidogo kuna fedha kidogo ilikuwa inahitajika. Kwa naomba kama utakuwa na shilingi 10,000 naomba unisaidie.
Hili bwana Kamugisha, ni kweli matatizo yapo na hilo ni tatizo kubwa. Lakini sio wewe peke yako katika matatizo haya. Wasanii karibu wote hapa, kila mtu amenijia hapa na nililia shida. Chumvi Nyingi kaja hapa, Gwiji kaja hapa, kina Niffer amekuja hapa, kila mtu ana matatizo yake. Lakini kiujumla matatizo ni lazima tusaidiane. Lakini kwenye hili bado kuna mambo fulani haijakaa sawa sawa. Kwanza naomba muwe wavumilivu. Alafu pili, naomba sana tufanye kazi sana kwa bidii, hasa kwenye hizi shughuli zetu ambazo tunazifanya, tufanye kazi kwa bidii, tupandishe vitu vyetu YouTube. Vile vitu tunavyopandisha YouTube ndio vinatuletea pesa. Kwa hiyo tukifanya bidii kadri tunavyoweza, kila mtu atakaa vizuri.
Sawa sawa.
Na ndoto zangu kubwa ni za kuweza kumsaidia msanii afike mahali ambako kunastahili afike. Kila mtu ana mahali pazuri pa kuishi, nyumba yake iko vizuri, au na usafiri pia vile vile. Ni vitu ambavyo nafikiria sana kuvifanya hivyo. Lakini haya hatuwezi kuyafikia, lazima tuwe na nini? Na bidii kubwa. Lakini kwenye hili nikupe matumaini kidogo. Kuna ile matangazo tulishoot juzi Kiwalani. Pesa yake meneja Famoka ameniambia inaweza katoka leo jioni. Kwa hiyo naweza nikafika nikawasaidia kila mtu ambaye ana shida zake.
Sawa sawa.
Sawa ndugu yangu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi nafikiri tufanye bidii tu kwenye mambo yetu ile ikae sawa sawa. Hakuna namna ya kuzunguka wala kufanya nini, na mtu yoyote anapenda wasanii wake wafike juu. Na kufika juu kwa msanii ni kufanya bidii.
Kweli.
Kwa hiyo kwenye hili mimi bwana Kamugisha, ondoa shaka.
Sawa sawa.
Wala ondoa shaka ile, hamna tabu.
Haina shida kiongozi. Basi nipo sasa hivi ujue tunataka tukanani tukashuti.
Okay.
Kuna ile project ambayo haijaisha ya jana.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nadhani tukimaliza huyo Mao atanani ataedit atapandisha leo.
Basi hakuna tabu.
Haina.
Alafu na mimi pia nilikuwa na kimeo. Ile hela yake nimeshakula siku nyingi. Sasa nakwenda kutimiza wajibu tu.
Haina shida.
Nakwenda kushoot kule. Sawa. Kwa mambo yote yatakaa vizuri.
Basi sawa. Haina shida mzee.
Sawa eh?
Haina shida.
Hamna tabu, hamna tabu.
Haina shida.
Pamoja sana.
Hapo.
Dada, mimi nakuangalia ndani kote sikuoni, kumbe umekaa hapa peke yako. Alafu umekaa una mawazo sana dada, kwa nini wakati Mungu amebariki tayari umepata kazi, sasa unakuwa na mawazo ya nini dada yangu?
Mdogo wangu Chandimu, hauna unachokijua. Ndiyo kweli nimepata kazi na tumekubaliana na bosi mshahara ni 6,000. Sasa hivi nalipwa shilingi 3,000. Mdogo wangu, hiyo hiyo 3,000 hadi sasa hivi nimetumia nauli 1,400. Nimebakiwa 1,600. Buku hiyo kesho natakiwa niende nayo kazini nifanye nauli. Hiyo 600 najifikiria tutakula nini mdogo wangu? Hapo hapo tena kuna dawa ambazo nitakiwa nikununulie umeze leo.
Dada, kitu ambacho unapaswa kukijua, hutakiwi kukaa wewe kwa kunong'onea hivyo, kwa sababu kama mimi Mungu angenipa uwezo wa kutembea, ningeenda kutafuta riziki tungekula, lakini tayari mimi Mungu alishaniumba hivi dada. Wewe hutakiwi kukaa na mawazo. Kikubwa hiyo 600 tukanunue hata maandazi matatu matatu tunakula na maji tunalala. Alafu kuhusu dawa, hicho ni kitu ambacho hata kesho ninaweza nikanywa dada. Hutakiwi kukaa hivyo, mimi ninakuwa mnyonge. Watu hapa wanaweza wakapita dada, wakakukuta umekaa hivyo, haileti picha nzuri. Twende ndani dada, twende
Amna mdogo wangu, utainuka. Acha utadondoka bwana, subiri.
twende ndani dada, twende ndani dada.
Aya, nainuka.
Oh, niambie bwana mkubwa, naona umevaa nguo zako mwenyewe leo.
Za kujiblandi. Maana yake nasema vijana wote tunajiblandi kwa nguo kama hizi. Lakini hizi nguo za wapiga matarumbeta, yani wewe kuvaa bwana mkubwa hujui. Yani kiukweli sio kuvaa hujui. Unavaa mavazi ambayo hayakutoi vizuri. Yaani kiukweli lakini umependeza. Tukiachana yote lakini umependeza bwana. Niambie.
Wasema nini mwanangu?
Nini?
Unajua yule jamaa sijui ananichukuliaje Castro yule. Unajua ehe, yaani unajua mimi kukaa kwangu kimya naonekana mjinga mshikaji wangu.
Kasto Misifa. Kafanyaje?
Umeelewa? Yaani picha linavyoenda mpaka yule Castro anamfuata Kungwi, Kungwi anachezesha mchezo mzima ingalia kuwa anajua kwamba Kisura mimi demu wangu. Ushasoma vizuri. Lakini yule mwamba imefikia hatua mwanangu kapeleka hadi simu pale smartphone. Ampe yule demu ili amkubalie.
Ah, jamaa tekniki kali sana.
Umeona? Lakini ukiachana na hilo, yule mshikaji mimi namsiri kwa sababu ana mke wake, afu mtaa mmoja, haoni aibu, mtaa huo huo ana mke wake na mtoto. Kwamba mimi nikisema kwamba nitie uchizi mimi mwenyewe nimfuate mke wake, sio kana kwamba nashindwa mzee. Ila nafanya tu kwa sababu ya kustiriana, maisha mengine yaendelee. Sasa sijajua ananichukuliaje yule mwamba.
Wewe. Yaani wewe Kamugisha, mimi kinachonishangaza umebadilika kutoka maisha ya Bagamoyo mpaka maisha ya hapa. Ushaelewa vizuri? Wewe ishi kama ulivyokuwa unaishi Bagamoyo. Bagamoyo ulikuwa ukishikaga chupa rudi nyuma, umeelewa vizuri? Mpige mtu. Yaani wewe ukimwona yule pale jamaa anamfuatilia demu wako afu anajua kabisa kwa sababu mtaa mzima wote wanajua kwamba yule ni demu wako wewe. Umeelewa? Inakuwaje yeye amfuatilie? Alafu ukizingatia kama hivyo unavyosema ana mkewe sasa, ana mtoto wake. Kwa nini sasa? Shobo hizo. Piga mtu Kamugisha.
Wansikilize basi. Sio kana kwamba mimi nashindwa kumbutua yule mshikaji. Akili zangu mimi nazijua mwenyewe. Mimi chizi bro.
Wewe chizi kweli.
Wewe unanijua vizuri.
Sana.
Lakini ukiachana na hilo, hizi skendo ambazo zinakuja kutokea huku ndo skendo ambazo zilinifanya mimi nifukuzwe kambi ya Bagamoyo kule. Yule mwanamke aliniletea makuzi ya kijinga kijinga, nikampasua nikaondoka. Yaani sasa hivi sana yangu ingekuwa mbaya, lakini kutokana na ya mambo ya kijinga kijinga ambayo yanakuwa yanaendelea ndo yanayonirudisha nyuma. Umeelewa? Mpaka mwisho wa siku mzee Mwiru tunakuja huku ananiambia, "Oya, mimi nimekuita mara ya pili. Ukizingua tena hapa unaondoka." Sasa kwa nini nifanye hivi vitu kwa sababu ya mwanamke afu mwisho wa siku najaribia future ya maisha yangu? Nina ndoto kubwa za kuwa director mkubwa, niwe msanii mkubwa, lakini mwisho wa siku mtu mmoja tu analeta mapicha picha rafiki yangu.
Basi sasa Kamugisha, wewe cha kukifanya, umeshaelewa vizuri? Tulia. Tulia akili yako. Mimi naamini kabisa yani kila kitu chema kitaenda kwa wema wake. Ushaelewa? Tuondoke kule tukaendelee kuandika story tushoot leo.
Achana na hilo kwanza mwanangu. Unajua mimi yule dem nilikuwa si, yani nilikuwa namchukulia kawaida mara kwanza alivyoniambia kuwa ananipenda. Lakini mwisho wa siku nikakuta mimi nampenda kweli. Unajua afu kama unavyojua mimi niko bachelor, sina mtu sasa hivi. Yule dem mimi mwanangu na malengo naye kwa sababu ni mwanamke fulani ambaye ni mpambanaji. Umeelewa?
Yani
Lakini na wanawake akili zao nazijua babu. Yaani hivyo tu hivi vitu vidogo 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 hivi. Anaondoka moja kwa moja huyo.
Ah, basi sawa, usijali. Lakini vipi kuhusu nani? Blender yule msanii yule demu wako membamba.
Achana naye bwana.
Ushachana naye? Ah, kweli umempenda kweli yule.
Twende.
Sura huyo. Naona leo umeleta chombo kipya, shoga yako. Yatokea wapi huyu bibie huyu?
Umekucha.
Ah, lazima kukuche. Wewe unafikiri mambo wewe unafikiri kama hakujaanza unafikiri tutaanzia wapi? Eh? Sasa au dada unasemaje?
Umenikia dini tena huku tena? Umeachana wewe tena. Sasa nataka huyu wewe funguka.
Mfunguke nikufunguke kwako wewe kwa mwili wote.
Mbona sita sita?
Na 6 na 7 7. Sasikia bwana. Sura. Bwana mimi kuna sehemu nimekwama bwana. Wewe shemeji yangu lazima tuambiane ukweli bwana, kuna vitu vingine lazima tuelekezane bwana. Mimi
Sina hela.
Sasa mimi kila nikija kwani mnakula bure hapa? Mimi nakuja na hela zangu hapa. Mimi sina maana hiyo. Mimi maana yangu ni kwamba huyu shoga yako huyu. Kwani anaitwa nani?
Anaitwa Charlotte.
Wewe. Anaitwa Sharon. Sasa mimi bwana nataka niutue bwana, moyo wangu niuweke hapa.
Sasa mwenyewe si yupo hapo namuona. Mwambie.
Kashasikia, si umesikia lakini Sharon.
We nawe mbacho. Na hizo ndevu nakupeleka wapi? Yaani ungejua kuna mtoto wa mtu amekaa hapa anaukosha moyo wangu.
Nani?
Hapo hapo. Kuna mkaka kama hizo chumi nyingi hapa.
Wewe na unaulizia watu ajabu ajabu. Yuko ndani huko amejiblandi. Na kanda na akitoka utamuona na kandamiza zake papa na nguru.
Fanya basi kupita naye around hapa nimuone, maana mi hoi.
Wewe nitue. Mimi sifanyi, siwezi kufanya huo ujinga huo. Wewe unaweza kwanza.
Mbona umekuwa mkali?
Haiwezi kunifanya mimi kuwadi huyu. Sasa wewe fanya hivi.
Fanya niwekee vya buku. Lakini hivyo vya buku hivyo. Weka kao na vya buku jelo.
He? Kwa hiyo buku yako?
Mimi mteja wako bwana, mimi mteja wako bibie. Afu ule wewe hujui. Akiwepo kungwi na ule ndugu yako bonge bonge ule. Hauzi hata sahani moja. Lakini ukiwepo wewe, wewe una nyota. Mimi nakwambia Kisura, wewe una nyota katika watu una nyota ni wewe. Wewe uone wanaume tunakuja kujaga hapa tunakula watu wa kambini wote tunakuongeleaga wewe. Kisura, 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 wewe una nyota mama. Niekee vya buku jelo. Niekee chapu chapu basi.
Tasubiri ya kusikia. Unapomwambia niweke chipsi za buku. Hey dada. Tunamisha maliza kazi acha niondoke.
Basi sawa, hivyo vitu vingine atakuja kumalizia Maria. Angalia hapo kwenye pochi yangu uchukue pesa yako. Nimekuachia 3,000.
Dada, na leo pia 3,000.
Biashara mwenyewe si unaiona. Tena nimeacha hapo 3,000 yako, 3,000 ya mwezi huo. Sio ukamchukulia mwezio.
Dada, sina budi kumkubalia Kesto ombi lake. Nimeamini maisha magumu, acha tu nimkubalie.
Yaani hapo ndio muongea jambo la msingi. Yaani mwanamke anatakiwa kuwa kama hivyo, anajitambua. Kwa sababu wanaume ukimng'ang'ania mwanaume mmoja tu unafikiri anaweza kukuhudumia wewe? Huyo Kesto unakuwa naye na wewe bwana wako unaona mwenyewe anakupenda naye unabaki naye. Unakula huku na huku. Kwanza mwanamke unatakiwa uwe na wanaume hao. Umeambiwa mafiga matatu maana yake nini? Maana yake inabidi uwe na wanaume zako watatu. Unajua akikuangusha unaenda upande huu. Wewe unang'ang'ania mmoja tu. Kama roho ikitoka basi. Yaani hapo inatakiwa uchangamke. Mimi mwenyewe hapa nina vidumu vyangu kama vyote vinaniweka mjini.
Kwa hiyo dada, ile simu ulirudisha?
Nilirudisha kwa sababu sikutaka aje kunipasukia. Mimi huyo Kesto akija kunidai mimi naitoa wapi? Na wewe ulinigomea. Sasa sikia, mimi nitaongea na huyo Kesto. Na nikisha kuongea naye, yani nikimpigia simu, akisha kupiga, yani akipiga hiyo simu, ukiongea naye, mwambie shida zako zote, usio kumficha. Kwa sababu yule mwanaume ana hela zake. Ingawa ana mke wake, lakini atakutunza na atakuhudumia kwa sababu anapenda wasichana kama nyinyi, dogo dogo.
Kwa hiyo dada, nataka kuniambia na wasichana wengi zaidi ya mkeo.
Simaanishi hivyo. Yaani yule ugonjwa wake wasichana, ana mke wake, lakini akiona kisichana tu kilembo anakibabaikia. Kwani mbona Maria hajamtongoza? Maria si yupo hapa? Kakupenda wewe na eti hii fursa ichangamkie.
Sawa dada, acha mimi nicheze tu kamari kwa sababu ya shida. Na Kesto ukiangalia na mke wake, je, akija kujua?
Hawezi kujua, maana mke wake amemfungia huko ndani, hawezi hata kutoka nje mpaka akijua leo hiyo. Sitakuwa limeshakucha.
Haya sawa dada. Acha tu nikubali. Mimi nichukue hiyo.
Na basi sawa.
Haya, they call me bulletproof. Mkojani gang la mageng gang gang.
New Beats.
Umezishika fahamu, hujawahi nifelisha. Nikikukosa na waza. Ha, penzi letu ni
Anaona sasa hivi kazini.
Hatuna muda wa kupoteza Kungwi. Si unajua maisha yenyewe.
Yani mimi kuonana na wewe imekuwa kama bahati. Yaani yule msichana nimembana, yani kadri ninavyoweza. Kaingia kwenye 18 zangu. Si unanijua tena?
Yaani 18 kivipi yani?
Yaani jina la Kungu ile nilipewa kwa maana. Yaani nilibana mbinu zote, sehemu zote nilipita. Amekubali.
Kungwi nipe tena. Ujue sasa ndo naamini kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai eh? Unajua duniani hapa sio kama kuna kitu kingine kinazidi pesa. Leo ndo nimekuja kuamini kwamba pesa inaweza ikahamisha hata milima. Yaani pesa, nguvu ya pesa. Kwa hiyo Kisura,
Yaani Kisura sasa hivi ni wa kwako. Kinachofanya hapo ni kujiongeza tu, maisha yanaendaje? Yaani ameshakubali kabisa, kaelekea kibla.
mimi nilijua, mnajua nyie, wewe Kungwi mlikuwa mnamchelewesha. Yaani ule mlikuwa mnamchelewesha. Sema mmenifurahisha nyie. Nyie.
Basi sawa. Alafu unajua nini? Msingi wangu sasa hivi umeyumba sana. Yaani ungenisaidia kiasi kidogo, yani ingekuwa safi tu.
Kungwi tena. Ehe, kama kiasi gani hivyo?
Yaani ungenisaidia kama 45,000 ningeshukuru sana.
Ah, okay. Basi sikiliza. Mimi sasa naenda kazini, ila nikirudi nitapitia pale. Nita clear kila kitu.
Yaani leo ndo nakuaminia.
Tena naweza nikakupa hata 60 au
Basi poa.
Poa basi.
Haya.
Baadaye.
Haya.
Hey, hamtuashi, hamtuzimi. Mwaona donge la nini? Kama mnaweza pandeni juu mkazibe. Ona mtoto anavyo trend sasa hivi mjini. Nilikwambia ukiwa na kasto shoga yangu utabadilika. Ushaanza kingozi kianza kufifia kidogo, lakini kinachanua chanu. Kwanza mwanaume mwenyewe hata kutembea naye sura nauzika, sio yule mwenzangu na mimi sura kangedei.
Usipende kuongea vitu tu kwa maneno, bidi uongee kwa vitendo. Imerudi. Sitaki kufana cha mtu, shika mzigo wako mama.
He? Ndo utulie shoga yangu. Umenyelewa eh? Kaka watu kwanza ni msamboi, sura inauzika. Achia na yule mwenye sura kama ya mbuzi akitembea mee. Upo shoga yangu, unasemaje dada?
Sio hayo tu. Na katuma pesa humu kwenye simu yangu. Kasema nikatoe, nimpatie pesa ya vocha mama.
Shilingi ngapi dada?
Shilingi ngapi wala sitaki kuambia jamani. Ametuma 40,000.
Na ya kutolea?
Anakosa pesa kutuma ya kutolea. Unafikiri na shombovu?
Mhm.
Ha?
Ah?